Nitaweza kuwahakikishia kwamba soko la miraa litaweza kufunguka, kwa sababu wengi wao wamepoteza mtaji, wamepoteza ajira, wamepoteza kitu ambacho wamekuwa wakikitegemea. Alan Ochanda amekuwa akifuatilia ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Meru, na sasa hivi tuungane naye. Ochanda, wengi wao wamekuwa wakitegemea kilimo cha miraa na soko la miraa kuweza kujikimu kimaisha, na tunapozungumza kuhusu viwango vya umaskini duniani, wao pia wameathirika pakubwa kwa sababu wamepoteza ajira, wamepoteza pesa. Hasa wamepokea vipi kauli zilizotolewa na viongozi waliozuru kaunti hiyo hapo jana kuhusu kufufuliwa kwa soko la miraa?
Na ukitizama tu ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga aliweza kufika hapa hapo jana na amekuwa katika kaunti ya Meru ambako ameweza kuzungumza, na ukitizama kwamba kile ambacho alikuwa kikigusia kwa sana ni kilimo cha miraa. Unakumbuka kwamba kilimo cha miraa kilikuwa kimeathirika kwa pakubwa sana, soko la humu nchini, soko la nje, yote yalikuwa yameathirika kwa pakubwa sana, lakini ahadi yake ni kuwa akichukua hatamu za urais atakuwa akiimarisha soko la humu nchini na kusema kwamba atatumia usuhuba wake na rais wa taifa la DRC Congo Felix Tshisekedi na pia yule taifa la Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba anawapatia masoko ya miraa. Na pia ameweza kugusia vile kilimo cha mimea mingine pia akisema atakuwa akiimarisha pia lile pengine ahadi yake ya kuweza kuzipatia familia zisizojiweza shilingi 6,000 kila mwezi. Lakini kutoka kule amefululiza hadi hapa kaunti ya Tharaka Nithi ambako kwa sasa anakutana na viongozi wa hapa, wajumbe wa chama cha ODM. Lakini tuzungumze naye ambaye ni mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Migori, Daktari Pamela Odhiambo, atueleze tu pengine ziara hii anaona pengine ina faida ipi, ina matunda yapi, kwa sababu zile ahadi ambazo Raila Odinga anawapa maeneo haya, pengine ukitizama ziara hii ina faida ipi, pengine mmeweza kuzoa, pengine mna imani kwamba mtakuwa mkipata uungwaji mkono au vipi?
Asante sana wananchi wote, hamjamboni. Leo hii tuko hapa Tharaka Nithi, hapo kesho tumekuwa huko Meru, na nataka kushukuru watu wote, vijana, kina mama na kina baba wa Mount Kenya wametukaribisha, wamekaribisha baba kwa shangwe na deremo na kwa moyo mkunjufu. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Ziara yetu iko na maneno mengi ambayo ni ya faida. Kwanza kabisa, baba ameamua kutangazia Wakenya azimio la umoja. Kama vile umejua, kumekuwa na vurugu hapa na pale, watu wakichukiana, watu wakidharauliana, na baba anasema inawezekana, tunaweza kaa kama wandugu, tunaweza kaa kama wadada, tunaweza kaa kama jamii moja, Kenya moja, nchi moja. Alafu baba anasema ukitazama kila sehemu ya Kenya unakuta Mungu ametubariki na vitu mbalimbali, kama vile tulikuwa Meru, wa Meru wamebarikiwa na miraa na inaweza mea bila kushughulika mambo mingi sana. Kwa hivyo anataka tuimarishe kilimo cha miraa, na shida imekuweko ni market ya hiyo miraa, na haswa bidhaa zote za Kenya tungependa kufanya value addition. Baba anasema atakapochukua uongozi wa Kenya atahakikisha kila mimea inapandwa hapa Kenya kutakuwa na value addition. Kwa hiyo ajili ya miraa amesema ataongea na watu wa Kongo, ataongea na watu wa Somalia, ataongea na kila soko available ili vijana wetu na wazee wetu wapate hela kutoka kwa hiyo miraa. Amesema pia ataweza kupeana pesa kwa vijana. Unajua vijana wetu wakikua wanataka wajitegemee. Wengine wametoka kwa shule, wametoka kwa college na universities na skills, lakini hawana namna ya kuanza maisha yao na hata kufanya kazi na hiyo skills yao. Kwa hivyo baba amesema kinagaubaga, inawezekana ya kwamba atakapochukua uongozini kuna vile anaweza kuchukua nafasi ya kupatia kila kijana, kila jamii 6,000, na inawezekana kwa sababu tukifunga, baba akifunga hiyo penyo za ufisadi pahali tunapoteza watu pesa mingi, inawezekana tunaweza kuwa na hela ya kufanya vijana wetu wote wakuwe wanajitegemea. Na
Pengine nikikuuliza tu swali moja, unakumbuka kwamba wakati naibu wa rais alisema kwamba watakuwa wakiwapatia wale hustlers shilingi kama milioni 100 na watengea pengine katika matawi tofauti tofauti, wengine walisema haiwezekani. Raila Odinga anaposema kwamba atakuwa anawatengea wale familia zisizojiweza shilingi 6,000 kila mwezi, wengine wanasema haiwezekani. Pengine kwa upande wako itawezekana namna gani?
Inawezekana kwa sababu hata saa hii kila siku tunafanya, kila mwaka tunafanyanga budget ya 3 trillion plus.
Na inakuwaje hii pesa haiwezi kututoshelesha? Shida ni kwamba pesa nyingi tunatengeneza hapa Kenya inaenda kwa ufisadi, inaenda kwa mikono ya watu chache. Tukifunika, tukifunga hizo pengo za kupoteza pesa, pesa iko Kenya. Wacha Wakenya wasidanganywe. Kenya tumezoea kupeana pesa kwa huko treasury kuu la Kenya, alafu inakwama huko, alafu wananchi wanabaki wakiteseka. Baba amesema hata wakati tulikuwa tunatangaza BBI alisema kinagaubaga na imefanywa mathematics na inaingia. Tunaweza tukatoa pesa nyingi kutoka kwa Central Kitty irudi kwa wananchi na vijana wapate vile watajitegemea. Hiyo ndio lengo letu kubwa na tunajua inawezekana. Kwa hivyo hakuna waziwazi, na leo hii tumefika Tharaka Nithi, tukiendelea hapa kuna madelegates ya wapenzi wa baba, wapenzi wa amani, wapenzi wa umoja, na tunatangaza tunataka Wakenya wote, kila mtu akuwe na silaha inayofaa. Silaha inayofaa ni kuchukua kipande kwa vijana na kujiandikiza kama mpiga kura na kupigia kura wale viongozi ambao wako wanaaminika. Hatutaki uongo tena Kenya, hatutaki ufisadi tena Kenya, hatutaki malicious practices Kenya, hatutaki ubaguzi. Tunataka Wakenya wote waishi kama jamii moja, wakibelong. Tukikutana na Kamau na mimi na Odhiambo na mwingine ni Wafula, sisi wote ni jamii moja. Hiyo ndio sababu tuko hapa na tunazunguka Mount Kenya yote. Juzi mliona tulikuwa na Nanyuki na Isiolo, leo jana tulikuwa Meru, leo hii tumeingia Tharaka na tunaenda mpaka Embu, alafu kesho tutasherekea mashujaa wetu wote wa Kenya. Kwa hiyo hali, wacha nitume salamu maalum kwa washujaa wote ambao wamehakikisha amani inadumu hapa Kenya, kuanzia na Migori hadi hapa Tharaka. Sisi wote ni kitu kimoja.
Asante sana.
Asanteni sana.
Naam. Pengine Zubeda, ukinipa tu nafasi, unajua pia baba ameguzia sana vijana, akuje tu pengine azungumze tu dakika moja tu, pengine azungumzie tu vijana tu. Unakumbuka kwamba baba ameweza kutaja kwamba vijana watakuwa wakipewa pengine nafasi katika serikali yake, hasa katika kupewa kazi, na pengine sio bara, lakini unajua pengine ni zile tu siasa tu pengine, ama pengine nyinyi mnaona kwamba ahadi hizi zinaweza kutekelezwa.
Kwa kweli baba tunamtegemea 2022 kama vijana, na baba amesema serikali yake ni ya vijana 2022. Na mimi nataka niseme hivi, vijana wajitokeze, sisi tunaenda kusimama viti za MCA na MP. Mimi nilikuwa naomba wazee watu wachie vijana hizo viti, sisi tuende tuchukue hizo viti. Baba hajisema serikali ni ya vijana na vijana tuwezi kuwa kwa serikali. Kwa hivyo si ajenda baba tunaisukuma, na hiyo mambo ya shilingi 6,000 kila mwezi, mimi nashukuru baba, kuna watu ambaye wajiwezi. Kwa hivyo I want to challenge Kimani Ichung'wah na wale wengine ambao wako na pesa wanapiga propaganda. Kuna watu ambao wanalala njaa kwa taifa la Kenya, inafaa wawekewe kiti ya kupata hiyo pesa na tusukume gurudumu ya mwananchi wa chini. Asante sana.
Asante sana. Naam, Zubeda, ukitizama tu pengine ni lile azimio la umoja limeweza sasa kutua katika kaunti ya Tharaka Nithi. Anakutana hapa na wajumbe wa pengine wale viongozi ambao wamechaguliwa wakiongozwa na gavana wa Meru, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, na pia kuna hapa waziri wa kilimo Peter Munya. Na hivyo kutoka hapa watakuwa wakielekea katika kaunti ya Embu ambapo hapo kesho watakuwa pengine wakijumuika katika kaunti ya Kirinyaga kuweza kusherehekea yale maadhimisho ya Mashujaa Day. Zubeida.
Naam, shukran sana Alan Ochanda akiwa katika kaunti ya Tharaka Nithi. Amekuwa katika ule msafara wa ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Meru. Alishuhudia jana Raila Odinga akizungumza kuhusu kilimo cha miraa na jinsi ataimarisha soko hilo ili kuweza kuwaondolea umaskini na mahangaiko walionayo wakazi wa Meru. Lakini je, eneo la magharibi hali iko vipi tunapozungumza kuhusu hali ya umaskini? Ahadi zipi ambazo zinatolewa na viongozi na kweli ni ahadi za kutimizwa au ni ahadi tu za kutafuta kura? Willy Lusige anatangamana na wakazi wa kaunti ya Kakamega kuhusu swala hili. Lusige, viwango vya umaskini vimetajwa kwamba vimeongezeka maradufu kipindi hiki cha janga la corona. Je, mikakati ipi inawekwa na viongozi kuweza kuwasitiri wenyeji na kuwakinga na athari ambazo zimetokana na corona?
Na katika eneo la magharibi pia athari za korona zimeweza kushuhudiwa kutokana na kwamba kiwango cha umaskini kimeweza kwenda juu, manake wengi ambao labda walikuwa wanatekeleza majukumu yao, kulikuwa na wakati